Ninaamini kabisa Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amenileta mahali hapa kwa wakati na kwa kanisa sahihi na kwa watu sahihi wenye kuhitaji dozi hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuliongea kwa habari ya kwamba tumechaguliwa na nani? Tumechaguliwa na Bwana. Naomba tutoke kule katika muhtasari wa muda tuingie katika somo langu, japo nilimalizie kwa sehemu kidogo. Amen. Jana tukaangalia kwa habari ya kuimarika kiroho, tukasema katika kuimarika kiroho kumebeba mambo sita. La kwanza, kwa sababu ya baba yule pale, nitasema tu kwa haraka, kusahau yaliyopita ili upate kuimarika kiroho. Sahau yaliyopita. Amen. Kuweka kando mizigo yote. Tatu, kustahimili unaporudiwa. Nne, kuvaa vazi la utakatifu. Tano, ushirika mzuri wa kiroho. Na sita, kutii neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakwenda, jana tuliangalia kwa habari ya kusahau yaliyopita. Jamani, hata kama mume amekufa, hata kama ni mjane, sahau yaliyopita. Amen. Yule bwana hatafufuka tena. Tafuta namna ya kuanza. Kuna juzi mtu kaja shuleni kwangu, mimi ni mwalimu. Amen. Huwa anauza sabuni za maji. Nikamwambia niletee Mama Gift. Akaniambia, mama, yani Mungu amekutumia wewe sana kunitia moyo mimi mjane. Mimi sikujua kama ni mjane, japo namfahamu. Nikamwambia mjane nani? Akasema mimi mjane. Nikamwambia usinitanie, mume amekufa. Akasema kafa. Basi kesho nakuletea picha. Ninamjua. Kesho yake nakwambia kayabeba picha nyingi. Hapa naumwa, hapa natema nataka uji, hapa azui nini, hapa kafanyaje, hapa yuko amana, hapa ndio gari naenda kumchukua, hapa ndio mwili unaingia ndani, hapa mimi ndio nalia nimejigaragaza hapo chini nashikiliwa na watu, hapa ndio tuko makaburini, nataka na mimi kudumbukia humo humo. Kaka. Nilikuwa nalia kwa uchungu, amenishikilia, nitaka nitumbukie, nikamwambia wangekuachilia. Wangemwachilia. Amen. Unadhani unaweza ukapata vichomi kwa kumshikilia mtu? Mwacheni afanye anachotaka. Afanye anachojisikia. Akiamua kushuka ngazi naye kuingia huko, na mimi nalala hapa hapa, mwambie lala, acha tufanye kazi ya ku. Vijana njoni. Uone kama utasikia nivuteni, nivuteni, nivuteni. Huyo huyo tena. Kwani unavuta uliingia kufanya nini huko ndani? Kwani haukujua? Bwana asifiwe sana. Nikamwambia rafiki, pole, sikujua kama ni mjanja, japokuwa nilikuwa nakubariki na kusupport biashara yako, na kwa sababu natamani kusupport wanawake wanaofanya biashara. Hata leo kama kuna mtu angekuwa na bamia ningenunua na kuambia nipeleke nyumbani kwangu tena nyingi, najaza kwenye friji. Usiku nauza kuku, ningenunua kuku nikapeleka kwangu nikaongeza. Bwana asifiwe sana. Lakini kama mko hivi mmejiridhikia, mko watu mko mjini, mko Dar es Salaam, haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sahau yaliyopita. Hata kama ni makwazo ya sahau ili usonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaikumbuka Daudi alipigana vita kwa muda mrefu na kushinda majeshi ya Sauli. Alikuwa Daudi yule, si ndio ndugu zanguni? Lakini alipofika mahali pakuna kwamba ameshinda yale majeshi, akarelax, akajisahau. Jana niliwaambia adui hachezi mbali, huwa anakuvizia, huwa anakufanyia timing. Anaweza kaja kwako kama rafiki, anaweza kaja kwako kama tufanye jambo la pamoja, anaweza kaja kwako muona kwamba huyu ni ndugu, lakini mkifika kwenye kona, kwa sababu tayari ameshakuingiza kwenye kubinana zake, anakuacha. Sasa Daudi naye alivyojisahau akasema nimeshinda, sasa acha ni relax. Ndipo adui akaweka mtego, akamnasa, akapata aibu. Mungu asaidie sana. Sasa kuna mambo huwa tunafanya, ukiona kwamba nimetoka leba nimejifungua salama, sema he, Nikiombea tumbo hili, Mungu anisaidie nijifungue salama, nishajifungua salama sasa na mimi na maombi. Sasa subiri, kaa hivyo. Maombi basi. Sasa subiria makuzi ya huyo mtoto bila maombi kama atakuwa. Angalia ndoa hiyo bila maombi uone kama itaendelea. Maombi ni ya kila wakati. Ndio maana tukisoma katika Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Sasa wewe maombi umeweka chini. Maana kuweka maombi chini ni kuweka silaha chini. Adui yeye wakati wote yuko gado. Yuko gado. Sasa anapokuta, ndio maana Waefeso pale 6 mstari wa 10 anasema vaeni silaha zote. Kitu unachokivaa sio cha kukivuavua ovyo. Silaha sio nguo. Nguo unaweza kubadilisha, lakini zile silaha za kiroho ni za kutembea nazo wakati wote, kwa sababu adui wakati wote yupo akikutafuta, akikuwinda. Mungu asaidie sana. Amen. Na yupo kijana mdogo aliyekuwa anaitwa Nabii Kijana. Hii unaipata katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7 na kuendelea. Kijana huyu alianza vizuri katika kutii neno la Mungu. Akafika mahali akaona ameshinda kila aina ya vishawishi cha mfalme na hayupo. Amen. Ameshinda vishawishi vyote. Baada ya hapo huyu naye akarelax. Kumbe adui anamfuatilia, anamfuatilia, anamfuatilia. Akamtumia nabii mzee kumlaghai yule nabii kijana, akaingia katika mtego, halafu akafanya dhambi. Ule mtego ukamnasa. Kuna ulaghai mwingi ambao unaweza ukaletwa kwako, halafu pasipo kuwa makini ukajikuta unaingia katika mtego pasipo wewe kujua. Useme jamani, wewe si rafiki yangu, wewe si tumetoka mbali, wewe si mke wangu, wewe si nani, imekuwaje ukanitengenezea zengo hili? Lakini tayari umeingia kwenye mtego. Kuwa makini. Bwana tusaidie sana. Tuangalie kipengele kile cha kuweka kando mizigo yote. Hicho kilikuwa kipengele cha pili katika kuimarika kiroho, kuweka kando mizigo yote. Fungua kitabu cha Waebrania mlango ule wa 12 mstari ule wa kwanza. Tuangalie kwa nini tuweke mizigo kando mizigo yote. 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kiti cha enzi cha Mungu. Weka mbali kila aina ya mzigo na kila aina ya dhambi inayokuzinga kwa wepesi. Tuko pamoja? Kuna vitu ambavyo adui akikuangalia anajua huyu nikimpitishia madai mbele yake lazima tamsahau hata mkewe aliye nyumbani. Kwa watapita wakiwa wamevalia kila aina ya nguo. Mwingine nikimpitishia huyu fedha mbele ya macho yake atapokea rushwa hii, lakini anategewa ili anase katika mtego wa rushwa. Mwingine yuko katika hali ya kusema kwamba huyu ukimwambia kuna kitu kiko hapo, kuna kitu kiko pale, aidha ni kitu cha thamani, anaweza akakosa akakimbia nacho. Iko dhambi ikuzingayo kwa upesi, uweka mbali. Jiepushe na vitu hivyo. Amen.
Kaa mbali na wasichana, kaa mbali na wanawake, kaa mbali na vitu visivyokuletea heshima katika maisha yako. Weka mbali, umeokoka. Huu mwili hauokoki huu. Ukiuendekeza mwili utakupeleka pabaya. Mungu asaidie sana. Tunataka kuimarika kiroho, weka mbali kila aina ya dhambi na mzigo, vile vinavyokuhangaisha katika maisha yako. Amen. Sehemu ya mwanadamu imebeba mambo makubwa haya: matakwa na maamuzi. Matakwa na maamuzi. Matakwa na maamuzi. Matakwa na maamuzi ni vile vitu ambavyo mtu binafsi anasema nahitaji kitu hiki, liko kwenye uwezo wangu. La pili ni ubinafsi. Hayo yote yaweke mbali, ili turudi sasa, matakwa yako yaondoke, umimi uondoke, halafu sasa utembee katika kuyatafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwangu. Tuseme basi amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tutafute ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwangu. Mwili kama ulivyo, mwili ni mzigo. Twende kwenye Wagalatia. Mwili ni mzigo. Una vitu vingi ambavyo vinasumbua katika mwili. 5 na ule mstari wa 22 pale. Biblia inasema, lakini tunda la Roho. Amen. 24. Nataka niende pale katika matendo ya mwili ni dhahiri. Ni mstari wa ngapi pale chini? Nianzie pale mstari wa 20. Aise. Turudi pale pale juu kwenye Galatia 5:16, nitashuka kidogo pale. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kwa kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea kwa habari ya kuweka kando kila aina ya mzigo na dhambi. Haya matendo yanaitwa matendo ya mwili, si ndio? Yanaitwa matendo ya nini? Ya mwili. Yaani yao makao yao ni katika mwili. Kwa hiyo ukikosa hili una lile, ukikosa lile una hili, yatakung'ang'ania, ni ving'ang'anizi. Sasa bila kuongozwa na Roho wa Bwana hatuwezi kutoka. Weka kando hayo mambo. Hayo yote tuliyosoma hapo ni machukizo mbele za Bwana. Waebrania 10 mstari wa 6 mpaka 10, hapo utasoma peke yako, na Yohana 10 mstari wa 17 mpaka 18. Hapo tunaongelea kwa habari ya kuweka kando kila aina ya dhambi na mzigo unaokuzinga kwa haraka. Twende kipengele cha tatu kinachosema kubali kurudiwa, kustahimili kurudiwa, kustahimili kurudiwa. Turudi katika tena Waebrania. Waebrania pale Biblia inatuambia katika kitabu kile cha mlango wa 12 na mstari ule wa 7. 12 mstari wa 7, Biblia inasema kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendee kama wana. Maana ni nani mwana yupi Ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kustahimili kurudiwa. Kurudiwa ni pale ambapo unaweza ukaitwa ili uelekezwe, ili ufahamishwe, ili uonywe, ili urekebishwe kwamba mwenendo wako sio sawa mwanangu. Sasa mwingine anapohitaji kufikia katika level hiyo, hataki mtu awe yote, awe ni mchungaji, awe ni nani, hataki hata mzazi, kwamba mnaingilia uhuru wangu, mnaingilia uhuru wangu. Hapana, si kama tunaingilia uhuru wako, tunakusaidia. Inaonekana unavyokwenda unakwenda ndivyo sivyo, na mwisho wake utaingia mahali pabaya. Halafu ndipo utaposema kwamba majuto ni mjukuu. Laiti kama ningemsikiliza mchungaji wangu, laiti kama ningemsikiliza mume wangu, laiti kama ningemsikiliza mama yangu, laiti kama ningemsikiliza baba yangu, yasingenikuta haya. Lakini kwa sababu ya kukosa utii na ukaidi, kukosa utii ikaumbika ukaidi ndani ya mtu. Wengine kwa sababu hawakutaka kurudiwa, wakahama na kanisa, wakaondoka. Sio hapo tu pa kuabudu, hiyo ni jeuri. Nakwambia ukiondoka kwa jeuri hapa utakula jeuri yako. Amen.
Amen.
Ukithubutu kuondoka hapa kwa jeuri, kwa sababu hutaki kuonywa, hutaki kutengwa, hutaki, unaondoka kusema kanisa yako mengi, wachungaji wako wengi, nenda, lakini utakurudi siku hapa ukilia. Mtu mmoja ilibidi atutafute kule Muhimbili, akasema najua ninakufa, lakini sifi mpaka fulani aje hapa. Niitieni fulani. Anamtafuta mchungaji wake wa zamani aliyemwasi akakimbia, anamjua mpaka kwa jina. Akamwambia, baba, kipindi kile ulikuwa ni ujana baba, baba niombee. Baba yuko kitandani Muhimbili pale Mwaisela, anasema baba, naomba uniombee baba, ninatubu baba, nilikukosea baba, sikukusikiliza baba. Naongea kwa shida kwa sababu yuko hali mbaya, but it is too late. It is too late. Wakati wa kutengeneza, tengeneza. Wakati wa kutengenezwa, kubali. Mungu ni mfinyanzi, anapobomoa na kukufinyanga, mwambie Bwana nifinyange tena kama upendavyo. Si tunaimba katika nyimbo hapa, nifinyange Bwana vile upendavyo. Tunaimba, tunabubujika mpaka machozi yanatoka. Unapoingia maabara sasa, njoo sasa kwenye kiti cha kufinyangwa, unaanza kulia, unaanza kuleta jeuri, unaanza kuleta maneno yasiyofaa, unaanza kuleta kashfa, unamsema vibaya mchungaji. Utatoka wewe? Hawezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Bwana shamba anapopita kwenye shamba kule kwetu tunalima kahawa, kuna mikasi ya kahawa. Unapita pale unaangalia hili tawi unalikata, unakata, unashangaa hapo chini kote kuna majani mengi yamekatwa. Mkulima anasema hili hata kama lina afya lakini haliwezi kuzaa. Hili haliwezi likabeba, acha ling'oe nikampe ng'ombe mapema. Mwanzoni kabla sijakuwa mkulima vizuri, nikawa nasema baba yaache tu. Unajuaje kama litazaa au halizai? Mbona la kijani? Mbona zuri? Yaache. Anafika anang'oa. Yako maana anasema tung'oe, nikamwambia yaache yote yatazaa tu, kila mmoja atazaa kivyake. Kumbe akibanana mahindi tena hayazai. Mimi sijui. Anang'oa. Huyo ni mkulima anayejua kazi yake. Sasa Mungu ni zaidi ya mkulima. Mungu ni zaidi ya mfinyanzi. Mungu anajua mpaka ndani ya moyo wako. Anachunguza, anaangalia. Biblia inasema moyo mwanadamu ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua kama si yeye aliyeumba roho mwenye kujua roho ya mtu? Unaweza kumdanganya mchungaji sana. Unaweza ukamdanganya hata kiongozi wako, ukamdanganya hata mumeo, ukamdanganya hata fulani. Una uwezo kabisa, kwa sababu hayo yako kwenye mwili. Unajikausha tu. Hapana, sijafanya, sio mimi na kadhalika.
Lakini ukweli wa mambo, Bwana tusaidie sana. Asiyependa kurudiwa anakwenda kufa vibaya. Tunaelewana? Yaani kama unaenda kuabudu sisi Tabata, sijui unaenda kuabudu airport, unaenda kuabudu wapi? Nenda, lakini ujue kwamba ninatoka hapa bila hila. Lakini ukitoka hapa kwa hila, bado nikwambie imekula kwako. Mungu asaidie sana. Naongea kwa habari ya kubali kurudiwa. Ni nani mwana asiyependa, asiyetaka kurudiwa na babaye? Tuko pamoja ndugu zangu? Mkanye mwanao. Kuna basi moja limeandika mkanye mwanao. Lori tu limeandika kwenye mkanye mwanao. Message sent. Mkanye mwanao. Anamfuatafuata kijana, mkanye mwanao. Ana tabia za uongo, mkanye mwanao. Ana tabia za uzushi, mkanye mwanao. Ana tabia za ugomvi, mkanye mwanao. Ujumbe umefika. Yaani ukisoma usubiri mahubiri mengine zaidi ya hayo. Tayari message imeshakufikia, kanya mwanao. Tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Yako mahubiri ya madhabahuni, lakini kuna mahubiri mengine ya nje yanatufaa pia. Mwingine akaambia wewe swali kabla hujaswaliwa. Yaani kwa mtu wa ibada. Niliposoma nikaelewa kwamba hao wenye dini yao wanatiliana msisitizo na mkazo kwa habari ya ibada zao. Na hapa tunakwambia Bwana, kazana na ibada. Kazana na ibada. Uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi. Unasubiri mpaka uingie kwenye kona za shetani ndipo utafute maombi. Itakuwa too late. Ngosaidie sana. Maombi ni akiba. Wewe njoo hapa omba. Funga hata kama nyumbani kwako kuna vyakula vya kila aina. Tenga muda wako, njoo mahali hapa mlilie Bwana. Jifunge vitenge hapa, jifunge mkanda tumboni, mwambie Bwana sitakula, sitakunywa. Najua kwamba yako mambo ambayo pasipo maombi hayawezekaniki. Bwana asifiwe sana. Acha kurelax. Amen. Acha kurelax. Bwana asifiwe sana. Kipengele cha 4 kwa habari ya kuimarika kiroho kinasema tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Amen. Waebrania 12 mstari wa 14. Nitasoma pale katika jina la Yesu. Sema amen. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Swala la amani ni swala mtambuka. Swala la amani, kutafuta suluhu na mtu ambaye hamuelewani, linahitaji neema ya kiungu. Linahitaji neema ya kiungu. Tumekuwa na visasi vya ndani ya familia, lakini tukajitengenezea madhara makubwa na bomu kubwa la kutulipua sisi wenyewe. Kwa sababu sielewi na siamini kwamba unapokuwa na bifu na mume wako, unapokuwa na bifu na mume wako na mke wako, unategemea nini? Unapokuwa na bifu na mtoto wako, unategemea nini? Halafu ili utunze utakatifu wako, maombi yako yasizuiliwe, ili Bwana anapokutazama kuone mtu wa maana, mcha Mungu. Kutunza utakatifu na kuitafuta amani ni shughuli. Mwingine ameamua kabisa kwamba mimi kwa kweli nitakuwa natoka nyumbani nitarudi usiku wakiwa wamelala, kwa sababu sitamani nifike, naona nyumbani kumekuwa ni vurugu mechi tu. Vurugu mechi imesababishwa na nini? Tafuta source. Tafuta source. Chanzo cha tatizo ni nini? Kaeni chini myazungumze.
Na hii itawasaidia sana kama mtakuwa mki maintain kuwa na ibada za familia. Ibada za familia. Ibada zinaanzia kanisani, nyumbani. Ibada zinaanzia nyumbani, kanisani. Nyumbani. Unajua hapa ni kama tunakuja kwenye tuition. Maana ni masaa mawili tunatoka nyumbani. Jioni masaa mawili tunarudi nyumbani. Lakini muda mwingi uko nyumbani. Kwa hiyo basi, ili kanisa la nyumbani liwe na nguvu, lazima mjifunze. Lazima msome neno. Lazima mwafundishe watoto wenu waone ni kipi mnachokiamini. Hawa wanapokaa wasimuongelee Mayele, wamuongelee Daniel aliyetupwa katika tanuru la nani? La simba. Unajua hadithi gani katika Biblia inayoleta amsha amsha katika moyo wa mtoto? Ni Daudi alipompiga jitu kubwa la vita Goliath. Alikuwa mtu mkubwa mrefu mwenye viatu vya ajabu, lakini akachukua kombeo akarusha. Anaongea mtoto wa staili ile. Hapo mnawatengeneza watoto. Lakini we Simba, we Yanga, we Manchester, we nani? Hey! Jamani, imekula kwenu. Hapa wanacheza, hapa wanaimba, hapa tunawalea. Amen. Sasa huo ushabiki wa mambo hayo, ushabiki wa michezo, ushabiki wa kisiasa, ushabiki wa mitaani, mnauingiza kwenye familia, unakuwa na nguvu kubwa kuliko mambo ya kimungu. Ni hatari. Sikia mama, eh? Ni hatari. Tubadilike ndugu zanguni. Tubadilike. Tujifunze kwa habari ya watoto wa mzee Ibrahim waliowalea watoto wao katika hekima, katika mafundisho, wakiwafundisha habari za Mungu huyu. Tuna shida, wanaambia jamani, tukusanyikeni nyumbani tumuite Bwana. Yuko Mungu anayetuona kwamba leo hatujala, kwamba tuna shida, kwamba tuna tatizo, njoni tumuite Mungu. Wakafungua vitabu wakavisoma. Amen. Waliposoma wakamaliza, wakafafanua, walipomaliza wakasema sasa tumuite huyo Mungu anaweza. Na watoto waliona kwamba baada ya ile ibada na baada ya kusoma vitabu na baada ya maombi waliona matokeo. Si mngesema basi amen? Nyie hapa nachokiona kilichokamata kasi kwenu ni simu za touch na kuangalia vikatuni. Mtoto akilia kidogo vikatuni. Mtoto kidogo vikatuni. Anaangalia vikatuni. Akikaa sawa na unaambia touch. Kwa hiyo mtoto kama yule pale, yule pale. Pale anamwambia mama toa vidole, anafanya tu hivi. Yule nini kinajengeka katika ufahamu wa mtoto?
Katuni.
Si shida hiyo? Ni shida. Tulijuaga kwamba simu ni za watu wazima.
Ni kweli.
Na hiyo ndio ulikuwa mpango. Lakini leo dada wa kazi anatachi, baba mwenye nyumba anatachi, mama mwenye nyumba anatachi, kwa hiyo wote tunatachi. Heshima iko wapi? Heshima iko wapi? Unaperuzi, baba anaperuzi. Unaingia kwenye data, unawasha data, baba anawasha data. Kuna heshima hapo? Mnakaa wewe umeona nini, wewe umechunguza nini? Mbona umebadilika? Akaviona kwenye tachi. Huu ni ulimwengu mdogo huu. Huu ni ulimwengu mdogo huu. Kila kitu kiko kiganjani hapa. Ukisema nataka makande, wanakuambia makande ndio haya, yanapikwa hivi, yanafanya hivi, yanaungwa hivi. Utamwambia nini? Tupo kwenye wakati mbaya. Tupo kwenye kipindi kigumu. Tunadhani ni maendeleo. Wewe mama fulani mpe simu achezee mtoto. Hiyo inatafutwa. Kwa hiyo 100,000 ni ya kutafuta. Si ungeleta hapa tukatoa tukanunua mabati ya 100,000 tukajenga kanisa na mabati kuliko mtoto kuchezea simu ya touch.
Ni kweli. Kweli. Ndio, ndio. Hapo hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunafanya vitu vya gharama kubwa huko na kusahau mambo ya msingi kama haya ndani ya kanisa. Yamkini imepeana mikakati namna ya kuleta matofali hapa. Baba anasema yako hapo, leta hata mawili weka hapo. Nyumba kuta wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakuna partition humu ndani. Tunashindwa nini? Na tuna uwezo. Mungu asaidie sana. Lakini tunakwama wapi? Mbona mambo yetu tunafanya? Mungu atatusaidiaje? Atatuangaliaje? Haleluya! Wangapi wananielewa? Wapunge mikono yao namna hii kama mnanielewa. Ni kwamba hatujaamua. It is only that. Hatujaamua. Wewe hujamshawishi mwanaume huyu. Ungekaa naye ukamweka mapajani, ukamwita baba fulani, baba fulani. Si, kwa mfano mimi mume wangu anaitwa Peter Bulube.
Lakini by then, tangu pale katika ile picha na karatasi lile la jana, nalikumbuka lile picha ndani ya karatasi, marehemu aliye hai, sijapata kuona, sijapata kusikia historia kama ile. Miaka niliyofunga ndoa yangu ingekuwa ni miaka hii, akina sana wangeuza sana, manake wangeona vituko kwamba bibi harusi anatoka ndani anaingia ukumbini na picha imeshikiliwa ya mume ya kupigwa, halafu ninakaa inawekwa mbele ya stuli, watu wanaiangalia picha hivi, ndio yule. Nyie mmefanyiwa hayo? Mungu atusaidie sana. Huyu anashangaa, jana hukuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zanguni, tufike mahali tubadilike. Amen. Tufike mahali tubadilike. Amina. Tafuta kwa bidii. Tengeneza na huyo kiongozi ambaye unabifu naye. Tengeneza na huyo ambaye anasababisha usitoe sadaka. Tengeneza na huyo ambaye anasababisha ukose usingizi. Tengeneza naye. Matengenezo ni gharama, itakugharimu, lakini kubali kutengeneza. Utakatifu linatutofautisha kati yetu sisi tuliokoka na wale ambao hawajaokoka. Amen. Lakini ukiona kwamba wewe uko sawa na wale ambao hawajaokoka, jua una kasoro. Tuliokoka hatutukanani. Tuliokoka hatuvai nguo ambazo zinatudhalilisha. Tuliokoka hatuna uongo. Biblia inasema kweli yako iwe kweli na hapana yako iwe hapana, linalozidi hapo linatoka kwa shetani. Tuko pamoja? Vazi la utakatifu ni kibali cha kupewa baraka. Vazi la utakatifu ni vazi la kupata baraka. Lakini pia vazi la utakatifu, hiyo ndio tiketi ya sisi kuingia mbinguni. Twende katika Ufunuo 16:15. Tasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wasione aibu yake. Wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedonia. Ule mstari wa 15 peke yake nafikiri ndio utakaotufaa sisi hapa. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza ama kuyafua mavazi yake, asiende uchi, hata watu waione aibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuliangalia kile kisa cha yule msafiri aliyekuwa akisafiri kwa treni. Treni linapiga honi, mwenzake anamwambia ingia, anasema bado, mimi ni mzoefu, mimi ninasafiri mara kwa mara na treni, haliwezi likaniacha. Wale tuliokuwepo jana, likaanza kacha kacha kacha, wewe pakia, anasema hapana, nitalidandia tu mpaka linaongeza mwendo. Mara wanakimbia wote, kwamba yamkini wataona wanakimbia treni. Akafanikiwa kuingia msindikizaji, akabaki nje msafiri. Titi anakuja, unakwenda wapi? Ameingia kwenye treni asijue anakwenda wapi, kwa sababu aliyekusudiwa kusafiri sio huyu, ni huyu. Aliyekuwa na tiketi ni huyu, sio huyu. Lakini amekosa safari kwa sababu ya kuzoelea usafiri wa treni. Sasa kuna watu watakaokosa kwenda mbinguni kwa kuzoelea wokovu. Nimezaliwa humo humo, nina miaka kadhaa, nimeolewa humo humo mpaka sasa. Anasema tazama nakuja kama mwizi. Bado unasema wapi wewe? Aniache mimi kuimba kote kule, kuruka kote kule, nakwambia ruka sana, lakini anakuja kama mwizi. Cheza sana, anakuja kama mwizi. Imba sana, anakuja kama mwizi. Zoelea wokovu sana, anakuja kama mwizi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tazama naja upesi. Heri yeye akeshaye na kuyafua mavazi yake. Amen. 22:14 hadi 15, kitabu hicho hicho cha Ufunuo 22:14. 22:14 hadi 15, nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Unaona, uongo na kuufanya, kudanganya ni uongo. Umemdanganya mumeo mara ngapi? Umemdanganya mchungaji mara ngapi? Umemdanganya mkeo mara ngapi? Umemdanganya mzazi wako mara ngapi? Umemdanganya mchungaji mara ngapi? Na mara ngapi umemdanganya Mungu? Anasema huko nje wako mbwa, huko nje kuna wezi, huko nje kuna wazinzi. Anasema na hao wasemao uongo. Sasa wewe ambaye unafanya uongo na kuchukulia kitu cha kawaida, hapa limebebwa katika uzito wake. Uongo unakuzuia kufika mbinguni. Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja? Hilo ni vazi la utakatifu. Twende kwenye kipengele cha 4 cha 5 kinachosema ushirika wa kiroho. Amina. Ushirika wa kiroho. Jana tuliongea kwa kusema kwamba ndani ya kanisa kuna washirika, kuna washiriki, lakini kuna washirikina. Sawa? Mwenye kulibomoa kanisa la hapa hatoki mbali, ni wa ndani. Mwenye kupeleka sifa nje mbaya za kanisa hatoki nje, wa nje atajuaje aliyoko ndani? Ni wa ndani anayepeleka kule nje. Lakini ukaibeba sifa ya kanisa la Tabata Msimbazi kwa uzuri, mahali pale tunamwona Bwana, mahali pale tunaziona baraka za Bwana, mahali pale Mungu anatuhudumia vizuri, Mungu ametupa mtumishi mzuri, Mungu ametupa mama mchungaji mzuri, mahali pale tuna kwaya nzuri, mahali pale tuna vijana wazuri. Wa nje wangekuja huku ndani ili wajionee. Hivi naongea na watu, naongea na watoto, tuko pamoja? Lakini kwa kushindwa kuzieleza sifa vizuri, akasema ai, wewe acha tu lile kanisa la mabati pale. Kwa hiyo wewe ushaona tu mabati tu, lakini uzuri wa ndani humu bado hujauona. Sasa usipokisifia chako, nani akisifie? Nani akisifie? Bwana saidie sana. Mseme vizuri mtumishi wa Mungu, mchungaji wako. Twende kitabu cha Yohana mlango wa 4:23. 4:23. Hapo napo nitasoma katika jina la Bwana. Amen. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika ibada zako zote tamani kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Acha kuabudu kwa mazoea. Acha kuimba kwa mazoea. Acha kuimba, kuhubiri kwa mazoea. Tafuta kufanya katika hali ya unyenyekevu na utakatifu. Amen. Ili ushirika wako sasa upate kibali mbele za nani? Za Bwana. Bwana asifiwe sana. Tumesema mahali pale mstari ule wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Inakuja. Ndani ya makanisa kuna wasanii wanaingia kama wasanii. Biblia inatuambia kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Si ndio ndugu zanguni? Na njia ile imesonga sana, na ni wachache waionao njia ile. Kwa hiyo hata kama tuko ndani ya kanisa, tunza utakatifu wako na ushirika wako upate kibali kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea kwa habari ya ushirika wa kiroho, tunaongelea kwa habari ya ibada zako za kila siku, kumwabudu Mungu. Una mahusiano gani wewe na Mungu? Unamhusiaje Mungu katika ibada zako wewe? Ushirika ni zaidi ya jinsi mnavyofahamiana hapa ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika ushirika huu upo katika namna ngapi? Mbili. Moja, ushirika kati ya mimi binafsi na Mungu wangu.
Amen.
Hapo tena hayuko mume wangu, japo nampenda sana, naye atabaki yeye kama yeye.
Amina.
Anamwabuduje Mungu kama yeye?
Amen.
Biblia inasema walikuwa wamelala wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Tuliingia mlangoni tumeshikana mikono, wakasema wamepata kufanana, wamefanana hao, wamefanana hao. Kilichounganishwa na Bwana mwanadamu asikitenganishe. Watu wakasema amina. Lakini kwa habari ya safari hii tutatengana tu, tutatenganishwa tu.
Amen.
Kama amesimama na Bwana tutakutana naye mbinguni. Kama amekazana na Bwana tutakutana naye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini hatutakwenda mbinguni kwa kushikana kama tufungie katika mlango wakati wa kufunga ndoa. Hii ni safari inayomhitaji mtu mwenyewe binafsi, maamuzi binafsi. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu mmoja.
Mmoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hatua ya pili inasema ni ushirika kati ya mwili, mimi, yani kanisa kama mwili wa Kristo. Kanisa kama mwili wa Kristo. Sisi hapa kanisani ni kanisa, sisi tunaunda mwili wa Kristo. Kanisa la Msimbazi, Tabata Msimbazi. Amen. Sisi tu viungo katika mwili wa Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi, anasema mchungaji, hatuna mzungu na hatuna nani. Kwa hiyo sisi tutajenga Tabata Msimbazi.
Amen.
Ushirika wa kanisa na Mungu ukoje? Na ndio maana tunakazana maombi ya kufunga, tunakazana maombi ya kujitakasa, tunakazana katika kuwekana sawa na Mungu kama kanisa. Mchungaji anaangalia hapa na fulani yuko wapi, na fulani sina taarifa zake, kuna huyu ameaga, kuna huyu anauguza, lakini na yule yuko wapi? Mchungaji anayefuatilia. Pigeni makofi mtumishi wa Mungu, mchungaji. Mchungaji mzuri, mchungaji anayetaka kujua taarifa ya mshirika, ikibidi kumwombea ajue anamwombeaje.
Amen.
Sio tunaomba tunarusha maombi kama tunarusha mchele kwenye kuku. Hapana, ombea hitaji specific kwa hitaji la mshirika fulani. Tujue huyu ni mgonjwa, tumwombee kama ni mgonjwa. Huyu kwenye biashara, tujue kwamba kama ni wakati wa biashara, basi atajua namna Mungu atakavyomsaidia katika biashara zake. Najua ni wakati wa ibada, tunapaswa kuwepo ibadani. Sema amen.
Amen.
Nikupe hatua 5 za ushirika mzuri wa kiroho. Nitazisoma kwa haraka haraka nimalizie hapo, mniwe radhi. Saa 7 imefika na imepita. Hatua 5 za kudumisha ushirika wa kiroho. Wewe mtoto usimsumbue mama anaandika. Kaa pembeni. Utakosa zawadi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa zawadi mtoto. Hatua 5 za kudumisha. Kudumisha ni kwa kizungu tunasema to maintain. Sawa?
Amen.
Kwa kudumisha, Kiswahili kingine si kinasemaje sana, lakini kwa kudumisha ushirika wa kiroho. Ya kwanza, Kutafuta mapenzi ya Mungu kwa kina. Tafuta mapenzi ya Mungu kwa kina. Amen. Hapo tuangalie kitabu kile cha Warumi mlango wa 12 na ule mstari wa 2. Warumi. Tafuta mapenzi ya Mungu kwa kina. Tasoma hapo katika jina la Bwana. 12 mstari wa 2. Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hatua 5 za kudumisha ushirika wako wa kiroho. Rumi 12:2. Kutafuta mapenzi ya Bwana. Hapo tunaondoka katika umini, tunaondoka katika ubinafsi, tunaondoka katika matakwa yako, tunaangalia ni nini yakini mapenzi ya Bwana. Tuko pamoja? Andiko ambalo utasoma peke yako peke yako nyumbani katika hilo ni Nyakati wa Pili mstari wa 34 2 mpaka 3. Hiyo utasoma nyumbani peke yako. Lakini hatua ya pili ya kudumisha ushirika wako wa kiroho na Mungu ni toba ya kweli. Toba ya kweli. Kwa kuwa mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu, wala hatazikumbuka kabisa. Umesamehewa dhambi, simama na Bwana, usirudie dhambi tena. Situseme basi amen. Najua mmechoka, lakini peni basi ushirika kidogo nimalizie hizi point. Toba ya kweli. Amen. Umeanguka, usilale hapo chini, nyanyuka, kung'uta mavumbi, songa mbele. Mungu asaidie sana. Toba ya kweli, acha kukimbia. Mwambie Bwana, nimekosea hapo, nimeanguka hapo, naomba unirehemu tena. Yeye ni mwaminifu. Acha kukimbia. Mwone mchungaji kwa msaada wa kiroho. Bwana atafanya kitu kwako. Rudi katika nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Kipengele cha tatu, kuongeza viwango vyako vya kiroho. Viwango vyako vya kiroho viongezeke. Usikae pale pale miaka yote. Jamani, watu wanaokoka wanakuwa kiongozi wako tena wakati uko ndani ya kanisa? Hapana, haikubaliki. Lazima viwango vyako vya kiroho viongezeke. Uwe mwalimu kwa wale wanaokuja. Lakini viwango vya kiroho vinaongezekaje? Na huwa Mungu anaangalia nini kwa habari ya kuongezeka kwa mtu huyu? Tuangalie Isaya 66 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Isaya 66. Tuko hapa, tuko wengi, lakini kuna kitu nataka tukiangalie pale. Anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Mstari yangu na pointi yangu ni hii. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Tumefundishana semina hapa kwa siku hizi tatu. Kuna watu wengine wako hapa kama maharage ya Iringa, hata ukiyatokotesha kwenye maji tangu asubuhi mpaka saa 12 hayawezi kuiva. Yatakuwa kama ile magimbi ya kwetu, tangu asubuhi mpaka saa ngapi usiku hayaivi. Kuna watu ambao ni kama sikio la kufa lisilosikia dawa. Wewe semina isipokubadilisha, neno la Mungu lisipokubadilisha, mafundisho anayohubiri mtumishi wa Mungu hapa yasipokubadilisha, hata huko unakokwenda unakwenda kufa. Siugune useme,
Amen.
Ni kufa tu. Juzi nikakutana rafiki yangu anakimbia, niambia mama, ninakwenda kuna mshirika wetu amekufa. Tukamwambia mshirika wenu ninamfahamu hata mimi? Akasema hapana, aliondoka kwetu miaka mingi sana. Alisema kwetu hakuna upako, hakuna mafundisho. Akaamua kuingia mitaani kutafuta mahali penye upako, akakutana mafuta na vitambaa na chumvi, akayanywa mafuta kama gari ambalo liko gereji. Akabuya mafuta. Yale mafuta yalipoingia ndani yakamkoroga. Sijui yalikuwa ni mafuta ya kuendeshea ndege, yalikuwa ni mafuta gani, lakini yalipofika huko yakabadilisha mwili mzima. Katika hali ya kutapatapa akapata neema. Angalia hapo, chupa gani? Ana haha kuangalia, kuna picha ya nabii imepigwa katika kile kichupa na mafuta ndio amemeza. Sema hakuchukua raundi, alikufa. Lakini mkata pema papaye panamwita. Ni afadhali ukabaki hapa ndani katika kijengo hiki, katika hekalu hili, lakini una uhakika wa ibada zako na Mungu wako. Si ungesema amen? Au na mpango wa kuondoka na ninyi? Au na ninyi mnataka kuondoka? Yule mtu akasema tuondoke twende wapi? Twende kwa nani? Maana kwako kuna chakula cha uzima, kwako kuna rehema. Akasema au na nyinyi mnataka kuondoka? Yaani Yesu ana shida na mtu. Unataka kuondoka, mlango uko wazi, nenda. Lakini atakuja kukuzika kwa sababu ulikuwa mtoto wake wa kiroho. Watakuja kukuangalia tu kwamba hivi ni wewe. Kilichokuponza ni nini mpaka ukaondoka pale? Tulieni kwa Bwana, mtaona wokovu wa Bwana mahali hapa. Acheni kuhangaika, acheni kutangatanga, acheni kunusanusa. Mtanusa vitu vitawaletea pumu.
Amina.
Mtapata na imonia za kiroho.
Amen.
Mungu asaidie sana. Mtapata na imonia za kiroho. Wakipima TB hakuna, wakipima hulo mapafu yako sawa, lakini mtu unabanwa, kumbe ni mapepo. Sasa mapepo kwenye skrini za hospitali hayaonekani. Lengo la shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu na kuua. Mtakufa. Mungu asaidie sana. Amen.
Amen.
Ongeza viwango vyako vya kiroho. Kati ya hao Mungu anasema mtu huyu ndiye nitakamwangalia. Anapoangalia akuone wewe, akuone wewe umetulia ndani ya nyumba ya Bwana. Usimsumbue mchungaji. Msimsumbue mama mchungaji. Msilisumbue kanisa. Msiache mambo ya kanisa yasiendelee kwa sababu mmebaki hapa. Watu baada ya kuombea programu za kanisa, mipango ya kanisa mwanzo wa mwaka, wanaanza kumwombea mtu ambaye ana maamuzi yake na tayari ameshapata na imonia ya kiroho, anasubiri kufa. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Mambo ya Nyakati 34 mstari wa 3. Utasoma peke yako baadaye. Twende namba 5 nimalize. Isaya mlango wa 40 mstari ule wa 31. Kipengele cha 5 kinasema kwa habari ya kumngoja Bwana. Hizo ni hatua 5 za kudumisha ushirika wa kiroho mahali hapa. Isaya 40 mstari wa 31. Hapo nitasoma katika jina la Bwana. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nani hao? Wamngojao Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wao wamngojao Bwana hawatachoka, watapiga mbio wala hawatazimia. Mahali pengine anasema vijana watachoka, lakini wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kumwambia Bwana nivike nguvu mpya. Nisome andiko la mwisho, Mambo ya Nyakati 35 na mstari ule wa 20 mpaka ule wa 24. 35, 20 na 24. Biblia inasema baada ya hayo yote, alipokwisha Yoshua kulitengeneza hekalu, Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana na Karkemish karibu na Frati, naye Yosia akatoka juu yake. 21 Lakini yeye akatuma kwake wajumbe kusema, ni nini niliyo nayo mimi na wewe, e mfalme wa Yuda? Sikuja juu yako leo, lakini juu ya nyumba niliyo na vita nayo. Naye Mungu ameniamuru nifanye haraka. Acha basi kumpiga Mungu, acha basi kumpinga Mungu, acha basi kumpinga Mungu aliye pamoja nami asikuharibu. Acha kumpinga Mungu aliye pamoja nami asikuharibu. Hapo mmeelewa hiyo kitu eh? Walakini Yosia hakukubali kumgeuzia uso. Yosia hakukubali kumgeuzia uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikilize maneno ya Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu. Akaja kupigana bondeni kwa Megido. 23 Wakapiga nao wapiga upinde wakampiga Yosia, naye mfalme akamwambia watumishi wake, niondoeni, kwani nimejeruhiwa sana. 24 Basi watumishi wake wakamtoa garini, wakamtia katika gari la pili alilokuwa nalo, wakamleta Yerusalemu, naye akafa akazikwa makaburini mwa baba zake. Wakamlilia Yosia Yuda wote na Yerusalemu. Mungu atusaidie sana. Tunaongea kwa habari ya kumngoja Bwana. Nilitafuta ile sentence ambayo alipomwalati kwamba achana na mimi, acha kumpiga Mungu. Maanake unapompiga mtu wa Mungu ni kama unapigana na Mungu. Mungu atakuharibu.
Amen.
Mungu hatakuacha salama. Mungu hatakuacha salama.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unapotembea mtu wa Mungu, simama ukijua kwamba unapocheza na kazi ya Mungu ni mahali hapa unacheza na Mungu. Huchezi na mchungaji, huchezi na mama mchungaji, huchezi na wazee wa kanisa, huchezi na viongozi wa idara. Hapana, unacheza na Mungu. Mungu atakuharibu wewe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Chagua. Halafu unakuja kuleta mchezo kwenye kazi ya Bwana. Mwambie, Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu umenifundisha. Nakushukuru kwa sababu umeniona. Umenifundisha mambo mengi. Na hata sasa nimeyapokea. Hata sasa yamekaa moyoni mwangu. Nitayahifadhi.
Taifa itakuwa msaada kwako.
Yatakuwa msaada kwangu. Bwana, nanyoosha mikono yangu mbele zako kuomba rehema.
Ee Bwana, nanyosha mikono yangu mbele zako kuomba leo, naomba unisamehe Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana.
Naomba unisamehe Bwana. Ninatubu Bwana. Ninatubu Jehova. Leo natamani nianze upya.
Leo natamani nianze upya, nimepokea vitu vya kuinua, vya kunibadilisha.
Leo ni siku ya tatu ya semina. Nimepokea vitu vingi vya kuninua, vya kunibadilisha. Nakubali kupata hasara kwa ajili yako.
Nakubali kupata hasara kwa ajili yako, ninakubali kuhesabu yote kama mali, ili nifanye kazi nipe kuwa baraka mahali hapa katika jina huduma yako ikainuke tena, huduma yako ikasimame tena, huduma yako ikaendelee tena.
Ninakubali kuhesabu yote kama mavi ili nifanye kazi yako. Nipe kuwa baraka mahali hapa katika jina la Yesu. Huduma yangu ikainuke tena. Huduma yangu ikasimame tena. Huduma yangu ikaendelee tena. Karama ulionipa usinipokonye.
Karama ulionipa usinipokonye, huduma usininyang'anye.
Huduma ulionipa usininyang'anye. Nimejitambua, nimejielewa kwamba natakiwa kuanza na wewe katika jina la Yesu.
Nimejitambua, nimejielewa kwamba nataka kuanza na katika jina la Yesu.
Baba, nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Baba, nashukuru.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ukiwa umesimama, niweke mwaliko kwa yule ambaye yamkini hajampa Yesu Kristo maisha yake, angetamani kuokoka. Hebu njoo mahali hapa tuombe kwa ajili yako. Njoo mahali hapa niombe kwa ajili yako.
Wewe ambaye unasema kwa kweli leo nataka kuokoka, kuna ule wokovu kwamba nini? Kuhakikisha familia inakuwa hai kiroho. Kuna kitu kinachoitwa ubize, kimekuwa ndio wimbo wa taifa kuanzia huko duniani mpaka ndani ya kanisa. Hatuna muda na watoto na kufanya ibada na watoto. Hii ni hatari kubwa sana. Nyuma yenu mnaacha nini? Nikusihi sana wewe ambaye umekuja hapa mbele, wewe ambaye umekuja mmeo hayupo, naomba Mungu akusaidie. Tumeuwasha moto na moto huu na wewe ukauwasha nyumbani kwako. Hakikisha ibada hazikomi nyumbani kwenu. Amani ya Bwana itawale katika nyumba zenu. Ili muweze kufanya ibada, lazima muonyeshe amani na upendo baina yenu kama baba na mama. Ndipo watoto watakapoingiziwa sasa ile hali ya kumjua Mungu katika maisha yao. Funika macho yako niombe. Wakati naomba na wewe eleza mbele za Bwana yale maeneo ambayo Mungu unataka shughulike nayo. Samahianeni, achilianeni, hata kama iko sababu ya kumshitaki, ya kumhukumu huyo ambaye ni mwenza wako. Kwa ajili ya Bwana naomba weka faili chini, litie moto, liteketeze, ili usiakumbushe machungu tena ambayo yamekutesa. Usifufue tena magonjwa ambayo leo tunayafuta kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Usilete magonjwa tena, magonjwa ambayo yataharibu watoto ndani ya ndoa yenu. Usiendekeze tena tabia ambazo zitaondoa uwepo wa Bwana katika nyumba zenu. Baba wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi, tunakuhitaji wewe Yesu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Jehova, ile namuweka mama huyu mkononi mwako Bwana Mungu, naachilia nguvu na uwepo wako wa Roho Mtakatifu.
Naachilia neema yako, naachilia neema yako Mfalme, naachilia nguvu yako juu ya watu hawa Bwana.
Yesu, ninakuhitaji Bwana majeshi kuhitaji. Yehova Rafa, ninamkabidhi mikononi mwako Jehova.
Rema ya sandala pakai, Roho Mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu.
Bwana Yesu, ukaonekane juu ya mama huyu Jehova, ile asante katika ndoa yake Bwana, ninawasogeza mbele zako Jehova. Ni Mungu uletaye umoja na upendo ndani yao. Jehova, nahitaji ikawa ibada iliyo njema kupitia juu ya familia ya mama huyu Jehova, juu ya mume wake Bwana.
Leta katika naomba nguvu ya Mungu ikawe kwako tena. Mahali umefika na kuchoka, mahali umefika kukata tamaa, Bwana akurehemu.
Asante Bwana, akafanyike Jehova kielelezo, apakapate kibali juu ya mume wake. Asante maana umesema ibada njema ianzie nyumbani.
Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, Mungu akakusamehe, ukamuinue vyote vyote ambavyo adui alikupangia kama njama ya kuleta utengano katika ndoa zenu.
Bwana, asante Bwana, majeshi ukaonekane juu ya mama huyu. Asante, inawezekana yapo walioumiza moyo wake juu ya mume wake, lakini Bwana akaachilia tunda la msamaha ndani yake, achilia msamaha juu ya mama huyu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie, Bwana afanye upya mambo yako.
Asante, upendo Bwana ukatawale juu ya nyumba yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai.
Bwana akusamehe na kuondoa ugomvi ndani yako, aondoe chuki ndani ya ndoa yako.
Tunda la umoja na upendo wakashikamane Bwana, ukainue tena Bwana, ukawakumbuke katika ndoa zao katika jina la Yesu Kristo mwana hai.
Bwana irudi katika nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, ninakuhitaji wewe Bwana,
Asante Bwana, kila tunda la uharibifu iliyoingia ndani ya ndoa zao, na ninakamata hiyo roho katika jina la Yesu Kristo mwana hai.
katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema yako,
Kila roho ya uadui, kila roho ya matengano ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana hai.
naachilia yako Bwana, naachilia neema yako, naomba
Jehova, naachilia tunda la umoja, ninaachilia tunda la upendo agape, maana umesema wewe ni Mungu wa upendo, ukaachilia juu ya mama huyu Bwana katika ndoa yao, ikawe kielelezo mbele ya machoni pako, ikawe ushuhuda Jehova Rafa, katika jina la Yesu Kristo mwana hai.
katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yenu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikufunike, nguvu ya Bwana ikufunike, ya Bwana watoto wakaibadili wapate baraka, ndoa yako ikae baraka katika jina la Yesu Kristo.
Mungu namchovya kwa damu ya thamani Jehova, katika jina la Yesu.
Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako, katika maisha yako.
Asante Bwana kwa ajili ya baba huyu Jehova, katika ndoa yake ikawe kielelezo, ikafanyike pendo ndani yake Bwana, ikafanyike umoja e Bwana, ikafanyike upendo katika ndoa zao, ikafanyike kushikamano.
Mungu akupe kuwa mtumishi mzuri ndani ya kanisa la nyumbani. Bwana akupe kuwa kielelezo katika jina la Yesu Kristo. Bwana akaanze pamoja na wewe, Mungu akaanze pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana, kataa roho zote za uadui katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila roho za uharibifu na mafarakano ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu yako, naachilia uwezo wa Mungu juu ya maisha yako katika ndoa yenu.
Neema yako ya umoja ikatawale.
Bwana wakumbuke na kuwasaidia, Bwana watetee na kuwashika katika jina la Yesu.
Asante Bwana, ukawakumbuke kwa neema na kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Nazareti.
Neema ya Bwana iwe upya juu yenu, iwe upya juu yenu, iwe upya juu yenu, iwe upya juu yenu jina la Yesu.
Asante juu ya mama huyu Mungu, ukamkumbuke Bwana, neema na upendo na mshikamano, Roho wako kucha na kupenda wewe Bwana, katika jina la Yesu ikatawale ndani yao kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Nazareti.
Mungu wa rehema na neema, Bwana akafanye na kuleta uhai ndani ya ndoa yenu, akaleta upendo mpya ndani ya ndoa yenu, akalete mapenzi mapya ndani ya ndoa yenu, akawape kusimamia huduma yenu katika jina la Yesu Kristo.
Ukahusike simba wa kabila la Yuda, ukaleta umoja na mshikamano. Asante Bwana, kataa roho zote za adui katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inaachilia neema yako e Bwana, Roho moja Jehova, Wakashika wakatembea pamoja naye Bwana, katika jina la Yesu.
Mungu Bwana, nguvu ya Bwana ikawe juu tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wawezeshe Simba wa kabila la Yuda, ukaonekane juu ya mama huyu, juu ya mume wake Bwana. Asante, ukaleta umoja na mshikamano na upendo wa Kristo ukatawale katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Bwana amesema Bwana ya kwamba umezungumza maneno yako Jehova, ibada njema huanzia nyumbani. Asante kuanzia leo Bwana, wakafanyike kwa jambo jipya katika ndoa zao katika jina la Yesu Nazareti hai. Asante juu ya mama huyu Mungu, ukamkumbuke Bwana katika juu ya mume wake kuanzia sasa Bwana, yakale yamepita bali yakafanyike kuwa mapya katika ndoa zao kwa utukufu wako katika jina la Yesu Nazareti. Asante juu ya mama huyu Yehova Rafa Yazahe, yakale yamepita bali yakawe mapya katika ndoa yao katika mchana wa leo. Asante Mungu, ukaonekane juu ya mume wake, ukaonekane juu ya familia yake, wakashikamane na upendo wa agape ulioanzisha we Kristo hata juu ya ndoa hii Mungu, upendo wa agape ukatawale juu yao katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai, ninaomba na kuamini, amen.